Na niliwaambia Wakenya ya kwamba tutapanga mbinu na namna ya kuzalisha ajira katika taifa letu la Kenya, ili wananchi wengi waweze kupata mahali ya kujishikilia, waweze kupata mbinu na hali ya kupata mapato. Niliwaeleza ya kwamba wakati wa campaign, niliwaeleza tutakuwa na mpango wa housing ambayo itatusaidia kuzalisha ajira, itatusaidia kuendesha makampuni, itatusaidia kuhakikisha kwamba Wakenya wanaoishi katika vitongoji duni, wanaoishi mahali ambapo hakuna heshima, wanaoishi katika slums, pia na wao wapate decent housing. Mimi nafurahi leo ya kwamba katika taifa letu la Kenya, mwaka mmoja baadaye, Wakenya 120,000 wanafanya kazi katika mpango wetu wa housing development katika Republic ya Kenya. Mimi nasema hivi, kuna wale architects wanafanya kazi, kuna engineers wanafanya kazi, kuna masons, kuna artisans, kuna electricians, kuna plumbers, kuna accountants wanafanya kazi kule katika kampuni ambazo wanaleta simiti na chuma. Kuna watu katika quarry, kuna watu katika transport sector. Hizo watu wote leo wanafaidika kwa sababu tuko na manyumba saa hizi 50,000 ambazo tunajenga. Kufikia Januari tutakuwa tumefikisha manyumba 90,000 ambazo tunajenga, na nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba in the next 5 years we will have 500,000 Kenyans working in our housing development plan.